Tumeshashinda goli 3 kule ugenini na wao wamekuja hawana cha kupoteza, ndio maana game ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu, vijana wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Maana kama mlivyosikia kocha, kama kuna yoyote mwenye swali.
Kocha, kuna taarifa zozote za majeruhi kwenye kikosi?
Kuna mchezaji mmoja alipata majeruhi kwenye mechi ya kwanza na leo hatujaweza kumtumia, kwa hiyo ile ya mchezo huu walikuwa wote wako fiti, kwa maana wako tayari kucheza mchezo wa leo. Lakini tunashukuru Mungu tumeshinda. Yote ni makosa ya mpira, wakati mwingine yanatokea kiwanjani na siku haziwezi kufanana. Kuna wakati mwingine unaweza kujiandaa vizuri ukawa na mchezo mbaya, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda.
Na mipango ikoje kwenye kikosi? Unaridhishwa na wachezaji ulionao kuelekea michuano ya kombe la dunia?
Yeah, tunaridhishwa na wachezaji wetu ambao tunao na kuna baadhi ya wachezaji wengine tutaungana nao baada ya mashindano ya South Africa kuisha. Kwa hiyo naamini tuna kikosi bora na kikosi imara kwa maana ya kuendelea kucheza mechi zetu ambazo zinafuata kwenye hatua nyingine kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Kwa hiyo Watanzania wawe na subira, tuendelee kusupport timu yetu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.
ERITRIA wanaonekana wazuri na wametulia, ila sisi tulikuwa tuna kasi, ila golini tulikuwa tuna utulivu. Hili umejipangaje nalo kocha? Tumekosa magoli kama manne matano hivi.
Mimi nafikiri kwamba kizuri tumetengeneza nafasi. Kwa hiyo kama tunatengeneza nafasi lakini hatufungi, kwa maana hiyo tunaweza kufunga kwenye mchezo mwingine. Ingekuwa mbaya kama tutengeneze nafasi. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia zote. Na mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anatengeneza nafasi nyingi za kufunga, haijalishi kwamba amefunga au hakufunga. Kwa hiyo ni marekebisho madogo ambayo tutafanya kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwa maana eneo nyingine timu nzima maendeleo ni mazuri. Ukiangalia vijana wanapambana, wamecheza kwenye maelekezo ambayo tumewapa. Inawezekana kuna kipindi kwa in out, lakini pengine labda ni pressure ya mchezo inaweza kutokea kutokana na mpinzani jinsi alivyokuja. Kwa hiyo tulihitaji kushinda mchezo wa leo na tulikuwa tuko nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kuona vijana wameweza kupambana pamoja na hali waliokuwa nayo ya pressure, kwa sababu wale ERITRIA wamekuja kwa maana kutupress sisi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kutengeneza nafasi tukawafunga tena kwa mara ya pili.
Na una lolote la kuhakikishia Tanzania kuhusiana na kombe la dunia?
Mimi nafikiri tuendelee kuiunga timu mkono kwa sababu ndio kwanza tunaanza, tunaingia kwenye raundi nyingine kwa maana raundi ya tatu. Mafanikio ni hatua, kwa hiyo hii ni hatua nzuri kwetu sisi. Kadri siku inavyozidi kwenda timu ina improve kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Kwa hiyo naamini kwamba timu tunayo, tunaweza kupambana mpaka mwisho kupata matokeo ambayo tunayahitaji.